Rufaa zilizosikilizwa ni ya Choki Abeidi, kocha msaidizi wa Geita Gold FC, Saleh Mangola, mwamuzi wa mchezo wa Geita dhidi ya Kanembwa, pamoja na viongozi wa chama cha soka mkoa wa Tabora, Fateh Remtula katibu na Yusuf Kitumbo mwenyekiti, ambao wote rufaa zao zimetupiliwa mbali. Kwa upande wa vilabu, timu ya Geita Gold FC, JKT Oljoro na Polisi Tabora nazo zimekwama kwenye rufaa zao.
Tumesikiliza, tumechambua ushahidi wa pande zote mbili, na kwa kuwa Geita Gold ilikuwa inapata adhabu kutokana na kiongozi wake kuhukumiwa, na kwa kuwa kiongozi wake bado anaendelea kuhukumiwa, adhabu ya Geita Gold ya kushushwa daraja itabaki pale pale.
Aliyeponyoka kwenye hukumu hiyo ni Dennis Richard, mlinda mlango wa Geita Gold, ambaye wakati mchezo unaendelea alikwenda chooni kwa muda unaosadikiwa kuwa dakika 15, na baada ya kupitia rufaa yake imebainika kuwa kanuni za ligi hazikatazi na wala hazielekezi muda wa mlinda mlango kwenda chooni. Hivyo Dennis amefutiwa hukumu ya miaka 10 na faini ya shilingi milioni 10. Ismail Aden Rage ni mlezi wa timu ya Polisi Tabora ambaye pia alikuwa akiwatetea viongozi wa chama cha soka mkoa wa Tabora. Anasema hawakubaliani na hukumu hiyo.
Kwa hiyo ndugu zangu, bado nasisitiza kwamba tunapinga kabisa, hakuna ushahidi wa aina yoyote wa kuthibitisha kwamba kuna upangaji wa matokeo. Mimi huwa siingii hovyo hovyo. Mnanikumbuka nilipokuwa nawaambia TP Mazembe nimewashika pabaya, na hapa narudi mnikoti. TFF nimewashika pabaya. I'm not wrong. Nafuata regulations za kwao na sheria basi.
Nao Geita Gold FC wametoa msimamo wao baada ya rufaa yao kugonga mwamba.
Leza mpira. Hakuna timu itakayoshushwa daraja kwa sababu ya mechi fixing ambazo hazijathibitishwa hata na chombo kimoja cha serikali. Na hakuna mtu anaweza akathibitisha ndani ya mwezi mmoja. Hii system haijawahi kutokea na Tanzania ndio itakuwa ya kwanza duniani ndani ya mwezi mmoja kujua kuna mechi fixing. Na nawahakikishia hili swala bado ni bichi sana, bado kabisa, msitegemee. Na tunawahakikishia sisi wana Geita, Mbao hachezi ligi daraja la kwanza, Premier nani Vodacom hachezi mpaka sisi tutakaposhindwa.
Wakati hayo yakiendelea, tayari tume ya kupambana na kudhibiti rushwa TAKUKURU ipo katika uchunguzi wa kuchunguza sakata hilo la upangwaji wa matokeo. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.